Hii ndio Simba Sports Club ambayo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi walikuwa wakisubiria kwa hamu sana kuweza kuiona, na hii ndio Simba Sports Club ambayo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa wanatamani kuweza kuiona katika mashindano mbalimbali na kuweza kuiona katika performance na ubora mkubwa kwelikweli. Hatima yake sasa imeweza kufika, hatima ya kuweza kuona Simba Sports Club ikirudi katika ubora wake ambao ulikuwepo nao hapo mwanzo na ikirudi katika uimara wake ambao ulikuwepo nao hapo mwanzo, na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakikaa tayari tayari kuweza kuona je, itafanya nini katika mashindano ya kombe la mabingwa, lakini vile katika mashindano ya ligi ya NBC pamoja na mashindano mengineyo. Ndugu na michezo, leo ni siku nyingine tena tumekusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo inafanya vizuri sana katika pre-season yake huko Misri, ambapo siku hii ya leo kicheza mchezo wao mwingine tena wa kirafiki dhidi ya FC Fassell, timu hii kutoka Liberia, timu ambayo inafanya vizuri huko Liberia katika ligi yao, lakini Simba Sports Club ameweza kuibuka na ushindi mnono wa kuweza kufunga magoli mengi kweli kweli na kuendeleza vichapo katika pre-season yao katika kila mechi ambayo wanacheza na katika kila timu ambayo wanacheza nayo wakiendeleza kuichapa kweli kweli, wakiendeleza vichapo vya kutosha. Na moja kwa moja tulipata kuona pia jana hapo Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Wadi Degla na kuweza kupata ushindi wa magoli mawili, lakini si magoli mawili kama jinsi ilivyoonekana na kusemekana. Simba Sports Club walipata ushindi wa magoli mengi kweli kweli, na hii imekuwa ni kawaida yake, lakini baadhi ya magoli yamekuwa yakifichwa kutokana na baadhi ya timu pinzani kuweza kuomba baadhi ya vitu viweze visionekane, kutokana na kila mmoja amefanya usajili katika msimu huu na kila mmoja akiwa katika harakati za kuweza kujiandaa kuingia katika ligi mbalimbali. Kwa hiyo ikionekana kwamba wanapoteza katika mechi ya kirafiki, wanapoteza magoli mengi, itaonekana kwamba vile mbona kama kuna namna hapa, labda usajili uweza kufanyika katika timu hiyo, labda wamekosea au vipi. Kwa hiyo inaweza ikashusha hadhi na watu wakakosa ile hamasa, mashabiki wakakosa hamasa ya kuweza kusubiria kuona timu yao itafanya nini katika mashindano ya kwao huko. Kwa hiyo kuna vitu baadhi vinakuwa vina punguzwa punguzwa, lakini Simba Sports Club amekuwa na muendelezo mzuri na amekuwa akifanya vizuri sana katika michezo yake mbalimbali kirafiki ambayo amekuwa akicheza huko Misri. Na moja kwa moja tunataka tukujuze sasa kitu gani ambacho kimeendelea katika mchezo huu dhidi ya FC Fassell, ambapo Simba Sports Club ameweza kuibuka na ushindi mnono kweli kweli na kuendeleza vichapo, lakini vile vile akiweza kuonekana kuwa bora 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 sana katika mchezo huu na akionekana kufanya vizuri na wachezaji wote wakionekana sasa tayari wameshakuwa na muunganiko na wako tayari kwa kuweza kukabiliana na timu yoyote itakayokuwa mbeleni mwao. Na kabla tukujuza ndugu mwana michezo, tukukumbushe kama mara kwanza tunajiunga nasi, basi tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe yaliyo chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele kutoka pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Na tukushukuru wewe ambaye tayari ushatuchagua kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe, tuseme asante, asante sana. Na moja kwa moja ndugu mchezo, tukujuza kile kilichoweza kujiri siku hii leo kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bwana, ni kuhusiana na magoli mengi ambayo yameweza kufungwa siku hii leo. Jonathan Sowah akiweza kuingia kambani, Jean Charles Ahoua akiweza kuingia kambani, Mpanzu pamoja na Kibu Dennis Kibu Denga akiweza kuingia kambani haya katika mchezo huu wa leo na kuweza kuifanya Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi kweli kweli dhidi ya FC Fassell. Simba Sports Club wameonekana kuwa bora katika pre-season yao hii. Hatujajua mwalimu amepanga kitu gani, na wanasema kwamba Simba Sports Club anaenjoy sana huko Misri, anakula bata sana, lakini kila wakienda kucheza na timu yoyote wanaonekana wako bora na wanashinda kweli kweli, magoli mengi kweli kweli. Sasa tunaweza kusema kwamba hiyo kula bata ni labda ni moja wapo kati ya mazoezi au vipi, au ni kufanya mwili kidogo ku refresh, kukaa vizuri au vipi, hatujajua, lakini kwamba Simba Sports Club wanaonekana kuwa bora, na hiyo kauli ya kusema kwamba Simba Sports Club anakula bata, huenda labda bata lao linawasaidia kuwa katika namna fulani hivi, kwa sababu kila wanapocheza wanapata matokeo mazuri na kuweza kushinda kwa ushindi mnono kweli kweli. Moja kwa moja katika mchezo huu ndugu wana michezo, Simba Sports Club alikuwa yuko bora na amepata nafasi nyingi na ameweza kuzitumia na amepata magoli mengi kweli kweli, na huenda tukapata kuweza kuiona taarifa hii imekuja tofauti, labda magoli mawili au magoli matatu, lakini sivyo hivyo. Simba Sports Club wamekuwa wakiheshimu sana kauli ya timu pinzani jinsi inavyotaka na wenyewe ndio wameweza kufanya. Simba Sports Club mara nyingi sana tumepata kuona ikiposti magoli mawili inashinda kila mechi ambayo ikicheza, unaona magoli mawili magoli mawili, lakini mechi chache sana ambazo Simba Sports Club imeweza kufunguka kwamba imeweza kushinda magoli mengi. Hii ni kutokana na sababu ambayo nimekueleza hapo.
Nyuma kwamba Simba Sports Club anashinda kwa magoli mengi, ila kwamba baadhi ya magoli yanapunguzwa na kuwekwa pembeni, kwa sababu hata mchezo wenyewe unakuta hauwezi ukaonyeshwa moja kwa moja direct. Yani huwezi kuona mchezo unaonyeshwa, watakuonyesha tu katika baadhi ya sehemu katika mitandao kwamba Simba hapo labda kwenye akaunti zao kwamba na magoli ni mawili au ni hivi na hivi, lakini magoli ni mengi sana. Sisi tunaitwa ni mafukunyuku na huwa tunafukunyua kila kilichopo kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunachokujuza kwamba Simba Sports Club ameshinda kwa magoli mengi na yuko vizuri, na awamu hii wapinzani lazima waweze kueleza kitu gani kitakachoweza kuendelea. Tunapata kuona kwamba katika ligi ya NBC kuna ushindani mkubwa sana katika msimu huu, lakini vile vile katika mashindano ya ngao ya jamii tumepata kuona kuna taarifa kwamba hatuchezi, hatujajua itakuwaje, tutakusogezea hapa, kaa nasi hapa hapa.